Baada ya kuteseka muda wote leo umeamua kurudi. Jamani. Karibu.
Asante mama.
Zali. Karibu mwanangu. Mbona unakwama? Una shida gani?
Mama, nimebanwa sana na haja. Naomba niende kwanza chooni.
Sawa. Nenda mwanangu, nenda. Nenda. Sawa. Nafuu mganga Kisimbe umekuja. Karibu.
Hiyo nafsi ya tatu ya kuzimu iko wapi?
Nafsi ya tatu? Nafsi ipi?
Sio uliokuwa naye hapo unaomfanisha na mwanao Odemba?
Odemba. Yuko chooni.
Kamuite.
Hayupo.
Mama, yule uliokuwa naye hapa sio mwanao Odemba.
Sio mwanangu Odemba.
Ndiyo.
Kivipi?
Ile ni nafsi ya tatu ya kuzimu.
Mganga, mimi mwanangu namjua. Uje uniambie sio mwanangu, nikueleweje sasa?
Na kwa taarifa fupi nilokuja nayo hapa leo, kuanzia leo na kuendelea. Kwanza Malkia Ekela amekufa.
Amekufa. Afadhali. Mungu kanisikiliza.
Hakuna cha wafadhali mama. Yaani kama vita ndo kwanza tunaianza upya. Na kama balaa ndo kwanza limeanza. Malkia Ekela nguvu zake zote ameziwekeza kwa nafsi ya tatu ya kuzimu. Yule nilokuletea wewe na ukamwona kwa macho yako.
Sio Odemba yule. Sasa akija tafanyaje?
Akija mtu yoyote mama anayefanana na mwanao Odemba, usimpokee hapa. Mwanao Odemba nitakuletea mimi. Sijui unanielewa mama?
Sawa.
Hatari, unanisikia?
Nimeshakusikia. Nimekuelewa. Sasa mimi nifanyeje jamani? Najua mwanangu amerudi, kumbe hajarudi. Sasa kwanza katokaje pale chooni? Sijasikia hata mlango ukifunguliwa. Inawezekana sio yeye kweli.
Kiukweli nimefurahi sana kukuona kwa mara nyingine, kwa sababu wasiwasi wangu ilikuwa ni wapi tunaweza kukupata.
Nitangulize kwanza kuwapa pole. Pole ni sana.
Sisi tumekwisha kupoa kwa sababu tumekuona.
Mimi nilikuwa na mapambano mazito na Malkia Ekela.
Nataka uniambie, Malkia Ekela umeonana naye?
Sio kukutana naye tu Hosea. Tulienda kupambana vita kuzimu na mtanange ulikuwa mkubwa mno kati yangu mimi na Malkia Ekela. Ila mpaka sasa hivi ninavyokuambia, Malkia Ekela hatunaye tena. Yaani inamaanisha amekwisha kufa.
Bwana, Mungu mkubwa, Malkia Ekela amekufa.
Ndio.
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba matatizo yameisha sasa, kwa sababu kama amekufa yule kinara hatuna tena matatizo.
Hapana. Matatizo bado. Kuna masalia yaliyobakia. Ndio maana mpango wangu uko pale pale wa mimi na wewe kukurudisha katika future ya Mama Odemba ili tuweze kulimaliza hili tatizo kabisa.
Okay. Unamaanisha kwamba mpango wako ule wa kunirudisha kuzuia matatizo ya Mama Odemba uko pale pale, sivyo?
Ndio Hosea. Kisimbe nimerudi na michakato lazima iendelee. Na mtu ninayekutegemea pekee ni wewe, unaweza kunisaidia. Labda tu uniangushe.
Hapana. Mimi siwezi kukuangusha kwa sababu hata sisi tegemezi letu kubwa ni wewe ambaye ni mganga Kisimbe. Kwa kuwa umesema kwamba tukifanya hivyo matatizo yataisha, basi tutafanya, kwa sababu hata mimi nipo kwa ajili ya kuzuia matatizo. Hata matatizo ambayo nayapata mimi sitaki niendelee kuyapata, nimechoka. Kila siku kumwogopa mtu mmoja utafikiri ndio kaiumba dunia bana. Nishachoka kiukweli.
Sawa Hosea. Kisimbe nimerudi na michakato inaendelea. Kwa hiyo lazima tulifanikishe hili. Asante Hosea.
Niko pamoja na wewe.
Usiniangushe.
Siwezi kukuangusha bana.
Nakutegemea sana.
Trust me.
Asante.
Asante.
Nafurahi kuendelea kukuona.
Aya.
Kwa nini umeondoka kwenye mlango wa tatu wa kuzimu? Nimetoka ili niweze kukuuliza, kwa nini umeanza kusaidiana na binadamu? Binadamu sio maadui zetu. Nani kakwambia sio maadui zetu wakati wanatakiwa kulipa makosa yao? Lakini sio sisi, maana inatakiwa alipe Malkia Ekela, ndiye aliyokosewa. Sawa, ufundo uliomkabidhi binadamu ushachukuliwa na nafsi ya tatu ya kuzimu. Najua, ila nitauchukua mwezi utakapoandama. Uweze kuuchukua, maana kesho yetu wote anayo yeye. Ukumbuke mimi ndiyo malkia wa huo ufundo, si mwingine. Hata kama lakini ushamkubali huo ufundo, uwezi kuuchukua. Nitahitaji nguvu za geti ya saba ili niweze kuzitumia. Nguvu za geti ya saba hazitakiwi kwenye ufalme wetu na zishakataliwa. Sasa nitafanyaje? Na ufundo ukumbuke tunautaka. Wanatakiwa binadamu kulipa kwa haya yote yanayotokea. Hebu nisikilize, hatutakiwi kufanya hivyo kwa sababu binadamu sio maadui zetu. Kama hutaki basi, sisi tunachohitaji ni ufundo wa falme wa kuzimu.
Unajua nilipopata habari zako kutoka kwa Kisimbe, inabidi nikutafute. Nataka nijue chanzo cha matatizo yako ni nini.
Yalikuwa mapenzi na kutaka mtoto.
Kivipi?
Sikujaliwa kupata mtoto kipindi hicho ndani ya maisha yangu ya mapenzi na yule mwanaume wangu. Ndipo rafiki yangu akanipeleka kwa mganga wa kienyeji. Alivyonipeleka kwa mganga, mganga alinipa masharti magumu sana. Akaniambia nichome mgomba kisu.
Choma mama, usiogope, choma. Huu ndio mgomba wangu, choma. Choma mama, usiogope. Chukirinya mema. Mama choma. Ukiacha kuchoma, mizimu itakuwazibu, haitokuwa na huruma na wewe. Choma mama. Choma mama. Mama choma. Kama giza haijaingia mama. Choma mama. Choma mama. Choma mama.
Hapana!
Odemba, haya ni maono tu, huwezi kuzuia. Haya ni makosa aliyofanya mamako.
Lakini
Dada, unaniua mdogo wako.
Wewe mtoto wa kike, usimwangalie, utakosea masharti. Mizimu haitokuacha. Tikwayaya.
Hakunifafanulia kama nikichoma labda kitatokea kitu gani. Yeye alinishinikiza na kunikazia, choma mama, choma mama. Nikachoma mgomba. Niliporudi nyumbani nikakuta mdogo wangu amekufa.
Lina. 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 Lina mdogo wangu. Lina.
Dada, unaniua mdogo wako.
Pole sana kwa kukuta.
Asante.
Unajua waganga wengine wanachanganya uganga na uchawi. Hapo ndipo wanapopoteza ubora wa uganga wao.
Sasa mganga aliye mzuri ni yupi na mganga mbaya ni yupi?
Unajua mganga mkweli huwa anasema kitu cha ukweli, lakini huyo kwako wewe alishindwa kukudedavulia kwamba ukichoma mgomba unachoma ndugu yako. Angekwambia ukichoma mgomba tu ndugu yako, wewe usingechoma kile kisu. Eh? Hapo ndio waganga wengi wanapoteza ubora wa uganga wao na uaminifu kwa wateja wao. Na sisi waganga wa kweli tunashindwa kufanya kazi zetu, tunaonekana sisi wote matapeli.
Sasa ndo nimeelewa. Nashukuru kwa kunielewesha. Asante.
Wewe ni nani? Na mbona umefanana sana na mimi?